Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Cha msingi zaidi kumkumbusha tu kwamba unaisikiliza Mambo Mseto, Radio Citizen, mzazi William Tuva pamoja na msanii toka Tanzania.
Napotaka romance yuko busy BBM, hata mkiwa katikati ya sex anajibu text, anasema baby chill, ngoja ni base then it doesn't care kama moyo naumia pale
Ningependa yeye mwenyewe aseme bwana, mimi ndio Sai what?
Yo, what up, what up, what up?
napotuma voice note usiku najisikia kisa BBM.
It's your kid Cyril. Wananiita Kamikaze.
Huyu mchizi daily anakutesa, jana yenyewe umeniambia usiku mzima amekesha, anafanya mood yako iende down hata
Kamikaze kazini. Kamikaze ukipenda kuniita hivyo, au sio? Ni mtoto wa Singida. All the way from TZ, baby.
Okay.
kama uko
Kwa wewe ambao una kiu sana kuweza kupata flavor hizi za Kitanzania, kuweza kujua zaidi kutoka kwa Cyril, ni katika Mambo Mseto ambapo unaweza kufahamu.
naweza sema huyu mchizi yuko fresh, unalala bila nguo kitandani simamishi kisa BBM unapata stress.
So nampatia nafasi kwanza Cyril, hebu jitambulishe kwa Mkenya ambaye anakusikiza kwa mara ya kwanza ukiongea.
Damn, baby girl chill out.
As in kuroll, okay, yeah, okay, naitwa jina langu halisi kabisa naitwa Cyril Francisco.
Cyril Kamikaze.
Initially nilikuwa nimeanza kutumia jina langu Cyril kabla sijapata ile nickname. Kwa hiyo nilikuwa naitwa Kid Cyril. Kwenye mabano Kid manake ni Kamikaze in Dar.
Sijakuona kwa muda ukiwa na furaha kila saa, huyu mchizi na kuudhi balaa kisa BBM ndo nayokunyima raha, cheki mwili unapungua kama unalalaga njaa, hata mkiwa mko wawili yuko busy na chat, mara ametumiwa picha nasty na voice note, ajui hata kama na kuhad macho yako
Kamikaze in Dar es Salaam. So officially, sababu nilianza mziki wakati na umri mdogo sana. Nilivyokuja kukua, kwa ile Kamikaze in Dar ikawa imetoka and now officially nikawa naitwa Kamikaze. Kwa hiyo officially sasa hivi naitwa Kamikaze.
Kwa hivyo jina Cyril lime?
kwenye simu wanakuita sweetheart, akupi full attention anatakiwa kama
Kwa sababu Cyril is my real name, naitwa Cyril Francisco.
Aha.
Oh yeah.
dem, yuko busy BBM hata mkiwa same same maybe natoka lunch
Okay, lakini kisanii ukitaka unaweza muita Kamikaze.
Kamikaze, yeah.
dinner ama movie, muda mwingi anatumia akiwa kwenye favorites the blackberry zikiisha na zimisi kiwa mbali busy bado na kumiss BBM unapata stress, damn baby girl chill out.
Alright, yako mengi sana ya kuzungumza na najua kwamba kuna mengi sana ambayo ungependa kuyajua kutoka kwa Cyril. Yuko hapa kwa ajili ya kusema na wewe, kwa ajili ya kuweza kupatia ngoma zake. Na ningependa tuanze na baadhi ya ngoma ambazo umezitoa. Na sasa hivi DJ Flash atakuwa anadondosha moja kati ya ngoma ambazo ungependa tuanzie nzia nayo. Ni kitu gani ambacho ungependa kuwapatia Wakenya waweze kufurahia?
Tunazungumzia nyimbo za nyuma kidogo. Tutaanza na Nafanya. Najua ile remix ila.
Aha, nafanya?
Yes, Nafanya.
Aha.
Then tutaenda na Nimerudi.
Yeah.
Nimerudi.
Yes, ila mimi najua mmenimiss sana watu wangu
Ataki Facebook tu WhatsApp, yuko BBM 24
Aha. Okay, kwa hivyo tutakuwa
Alafu na BBM.
hours, haijalishi.
na BBM.
Yes.
Alright, stand by for that mtu wangu. Mambo Mseto hii hapa ikiwa ni round ya pili ambapo right, Mambo Mseto round ikiwa ni ya tatu na ya mwisho kwenye Mambo Mseto ambapo tunakupatia ngoma kali za Afrika Mashariki. Unajua hapa ndo unasikiliza muziki mtamu ambao unaupenda katika number 1 station Radio Citizen, mzazi Willy M Tuva. Niko na msanii toka Tanzania anaitwa Kamikaze. Kitambo alikuwa anaitwa Cyril, akadrop ile jina la Cyril. Kwa hivyo watu wengi ambao walikuwa wanakumbuka hilo jina wanajua nazungumzia kuhusu nani. So Kamikaze is back again kwenye game na atakuwa anajizungumzia na atakuwa anazungumza kuhusiana na kazi.
Yeah.
Hiyo kazi ambayo imetoka hapo pia ni moja kati ya kazi za kwake. So unaweza ukatulia ili uweze kufurahia zaidi muziki wake. So Kamikaze, mimi nina swali kwako.
Yes, bro. What up?
Mimi nafahamu kwamba ulikuwa na kundi la Wakacha.
Wakacha, yes.
Wewe na Jux.
Yeah, bado lipo.
Bado lipo? Yaani mnazidi kujikaka.
Yes, kwa sababu kuna kipindi tulitoaga nyimbo inaitwa Facebook Girl, then tulitoa tena inaitwa Here We Go, lakini baada ya muda fulani tukasema sasa kila mtu aende solo, au sio kwamba Jux aende solo, then na mimi kwa sababu mimi ndo nilianza kutoka before yeye. Kwa hiyo yeye basi aende solo ili aweze kushine, alafu na mimi niende solo, then tutafanya ya kundi. So this year tulikuwa tuna plan ya kufanya ya kundi, though yeye yuko China sana anasoma, lakini hiyo kundi lipo and yeah.
Okay. Tukizungumza kuhusiana na kundi la Wakacha, unajua nimesema Wakacha lakini kuna labda mtu mwingine anashindwa Wakacha, Wakacha. Okay, so Wakacha kwanza inamaanisha nini na kundi lenyewe unaweza kulizungumziaje?
Wakacha maana yake ni kwamba ni watu wenye vipaji waliokutana sehemu moja, unaona? Kwa hiyo yeah, sisi before that unajua tulikuwa tuna kundi la fashion. Of course it's the number one swag group in Tanzania, unajua. Kwa hiyo yeah, yani tulianza na fashion even before the music issues, unaona? Kwa hiyo wakati lakini kila mtu akawa na kipaji, unaona? Mimi naweza kuimba, Jux anaweza kuimba na washikaji wengine wanaweza kuimba. Tukasema anyways, why not tuipeleke pale mziki wetu. Lakini sisi tunaingia, tulikuwa tunaongelea fashion tu miaka hiyo, unajua miaka 2008 9, tunaongelea tu fashion, sijui vaa nini vaa nini, unaelewa?
Naam. Naam.
So tukawa tumewateka sana teenagers. Unapozungumzia da, ukisema Wakacha, Jux, Kamikaze, wanajulikana ni watu fulani wa swag, unaona?
Aha.
Kwa hiyo that was the whole point ya Wakacha kuingia kwenye map. Lakini baadaye sasa ndo tukaanza kufanya ule mziki Kama biashara and tukawa tuko serious sana sasa.
Kwa hivyo kwanza ilikuwa ni jamaa ambao anapenda kupendeza, ni mavazi, fashion na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, yani. Yes, from the streets sasa tukasema tutapendezesha mitaa yetu kwa sababu tunataka wafanya wavae kama tunavyovaa sisi, unajua. Lakini yes, ni kweli tumefanikisha kwenye ile period ya miaka 4. Da imechange, yani ukija Tanzania kimavazi, yani everybody anajua swag.
Kimavazi. Wanasema Tanzania na ni kitu ambacho nimenotice.
Yeah.
Watanzania wanapenda kuvaa. Yaani Watanzania wanapenda kuonekana vizuri. Hivi ni kweli kwamba Mtanzania eri akose kula lakini avae smart?
Actually ndo naweza, yeah, ipo hiyo. Yani kiukweli wa Tanzania tunapenda sana kuvaa. As I said, sisi tukawa ma pioneers, unajua. Tunapoingia kwenye radio tatuzungumzia hata point za msingi. Unajua nini? Kuna kiatu fulani kimetoka, Fendi sijui nini, yani hivyo. Kwa hiyo tukawa tuna fujo hizo. Yani kwa hiyo tuka boost sana zile issues. Tukawa tumeanzisha hadi maneno, unajua zile talk kutupia and switch iko on. Hayo maneno yanatumika sana da. Kwa hiyo hayo maneno mengi yakawa yametoka kutoka kwenye kundi la Wakacha. So that was it.
Hii mtupio, kutupia nguo, nimetupia t-shirt, nimetupia sijui nini.
Kutupia nini? Sasa hiyo maneno yote yametoka kwenye crew yetu ambayo ni Wakacha, yani sisi tulikuwa tunazungumza hivyo, yes.
Ni unaisikia hiyo? Nafikiri ulikuwa ulifahamu hilo, lakini sasa hivi umeweza kulifahamu. Ni kutoka kwa Kamikaze. Ni jamaa ambaye anatokea kwenye kundi la Wakacha, yeye pamoja na jamaa ambaye ukicheki Mseto East Africa unacheki sana kazi zake akiimba, jamaa anaimba, unajua.
Yes. Yeah.
Alafu pia ni mpenzi wake msanii Vanessa Mdee au?
Yes.
Yaani wanafanya wewe tutarudi baadaye kwa yako, lakini kwa sasa hivi umezungumza kuhusiana na Wakacha, ma fashion na vitu kama hivyo.
Vanessa ni shemeji yetu. Mimi. Yeah. Yeah.
Kwenye mziki alafu ndo mkawaje? Yaani mkaona sasa tumeng'ara sana, tunapendeza nini, alafu sasa ndio mkaingia kwenye fani, ama yote mlikuwa mnafanya pamoja?
Yani kwa sababu as I said before, sisi tulikuwa ni fashion tu. Yani it was all about fashion. Lakini baadaye mimi nikawa naona, mimi naweza kurap, naweza kuimba. Jux anaweza kuimba, naweza kurap. Okay, kwa nini hii dream yetu tunayoiona kichwani tunataka tuone teenagers wengi, sababu sisi tulikuwa tumelenga teenagers. Hii swag ambayo tunayo, hebu tu contaminate mitaa, yani streets, let's contaminate the street, the swag ambayo tunayo. Na kweli kwa hiyo tukawa tunazungumzia tu Jordans miaka hiyo, unajua. Yani kutoa ulimi, kutupia. So kulikuwa kuna hii tour kutoa ulimi.
Kutoa ulimi. Twende pole pole. Twende pole pole. Kutoa ulimi ni?
You see these shoes, kama Jordans zinakuwa na nani, mvuto wake wa juu ule. Sasa kipindi kile tulikuwa tunaita ulimi, yani
Ile ya huku juu hii hapa, pale ambapo unafunga funga zile kamba sasa pale, hiyo ndio ulimi sasa ule.
aha, inakuja juu. Aha, yes. Aha. Sasa back in the days kwenye mwaka 2008, 2009 ilikuwa very hard kupata hizi J's. Sasa sisi tulichokuwa tunafanya, tulikuwa tunaagiza. Actually kwenye maduka Tanzania ilikuwa hamna. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa hela nyingi sana. Yaani unaweza kununua kiatu cha 200,000, 300,000, unanielewa? But mko watatu.
Za Tanzania, samahani Mkenya usije ukashangaa kiatu cha 200,000 bei ya gari.
Yeah. Yes. Kwa hiyo mnakuta mko wawili tu Tanzania au watatu. Yani aha.
Ambao umevaa hizo.
Kwa hiyo sasa mnaenda pale, mnaenda sasa kustand na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tukapewa tour. Kule tuna tour moja inaitwa Fiesta. Yes, sasa pale ndo tulipoweza kushine sana kwa sababu kila mkoa tulikuwa tunaenda, sisi tulikuwa tunaenda na mabegi 4, 3. Yani kwa hiyo media, wasanii wenzetu, kila kitu tumebadilisha system, na ndo pale tulipokuja kutoka sasa vizuri.
Sasa nimekusoma. Kabla niende kwenye burudani, ni vizuri tuambie sasa hivi fashion trend ambayo ipo, ambayo wewe mwenyewe pia unaipenda ni gani?
Yani mimi, okay, actually mimi na taste yangu tofauti. Napenda kuvaa simple as you can see, yani simple sneakers chini kama t-shirt, na it depends with the occasion ambayo nitakuwa naenda. Yani najua sasa hivi kama kuna event labda harusi au kuna dinner ama naenda kukutana na rafiki, naenda wapi, so it depends na hiyo occasion nayoenda.
Okay.
Yeah.
Haya basi, ndio kama ulivyosikia. Ukitaka kujua jamaa amependezesha vipi, ingia kwenye Instagram ni follow at mzazi Willy Tuva kwenye Instagram. Pia Kamikaze yupo, Kamikaze 255.
Yeah.
Ingia pale uweze kumfollow. Alafu sisi tutakuwa tunafanikisha kama kawaida. Hii ni Mambo Mseto Radio Citizen. Kumbuka unaweza ingia kwenye mtandao msetoea.com. Ingia msetoea.com uweze kupata habari za wasanii kina Kamikaze na wasanii wa Afrika Mashariki, uweze kupata uhondo wa kile ambacho kimejiri sasa hivi. So ingia msetoea.com uweze kupata uhondo wote huo. Mzazi DJ Flash kwenye mitambo kama kawaida, Nampisha ili aweze kuchangamsha. Najua unahitaji kuchangamka na hapa basi ndio nyumbani. Right, ni katika Mambo Mseto hii hapa ikiwa ni round ya tatu, Mzazi pamoja na Kamikaze tunawakilisha.
Kamikaze.
Si unajua jinsi ambavyo tunafanya muziki wa kizazi kipya, muziki wa Afrika Mashariki hapa na nyumbani kwenye Mambo Mseto ya Radio Citizen. Siku ya leo ni siku moja tofauti sana kwa sababu tumepata msanii ambaye amejieleza awali kwamba yeye ni jamaa ambaye waliingia kama Wakacha yeye pamoja na Jux. Unajua walikuwa ni jamaa ambao wanapenda kupendezesha, yani wanajipendezesha kwa sana tu. Na kiukweli wameuza sura ama kuuza sura inamaanisha, hebu ambie.
Na kuuza sura manake ni kama kujionesha nini na nini. Anyways, yeah. Hilo neno lilotumia sio mbaya kiukweli. Yes, tulifanya showbiz nzito sana kwenye media.
Na mkachangia pia maneno kama kutupia neno.
Maneno na
Ukisikia mtu anasema nimetupia jeans, nimetupia saa, hiyo neno mtupio, kutupia ni maneno yalitoka kwenye hili kundi la Wakacha, but they do music, they do hip hop na pia wanaimba, unajua.
umetupia, yeah.
So mimi nafahamu kwamba wewe kitambo, nakumbuka nikipiga ngoma zako hapa, ulikuwa unachana sana, ulikuwa unapiga hip hop sana, alafu ukaja ukaingia pia ukawa unaimba.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wewe kubadilika kuingia kwenye kuimba kidogo ni kama ambayo yani labda watu wengine wanahisi kama ambao labda utafeli.
Yes.
Unaweza ukalizungumziaje hilo?
Yeah. Actually at the end of the day mimi ni mwanamuziki, eh? Nimezaliwa kupewa kipaji. Kipaji changu akikuniambia kwamba Mungu akaniwekea limit ni hip hop, na mimi ni mwanamuziki. At the end of the day ni kwamba na switch kwenye sehemu yoyote, naweza nikacheza hata na mduara hata na nini, sijui unanielewa, lakini kuwafurahisha tu mashabiki na kufanya muziki mzuri. So mimi nilianza kwanza na ngoma ya Crunk Tanzania, msanii wa kwanza kabisa mimi kufanya crunk, yani ile unanielewa, hadi ile video ikawa ya swag, nilikuwa naitwa Nipo Juu. Kwa hiyo nilianza kipindi ambacho hata watu walikuwa hawaamini huo muziki kama ungeweza labda kuja kutoboa, lakini baada ya muda fulani watu na wakaanza kufanya, unanielewa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni crunk, unajua, so real kama cheese, hiyo ni long time, nilikuwa mdogo sana.
Style gani hiyo sasa? Okay. Yeah. Yeah.
Then after that nikaingia tena kwenye swag, nikawa na rap na rap, lakini nikasema anyways I've done this kwa miaka 6, unanielewa, 7, kwa nini nisi switch?
Aha.
Alafu pia niwaongeze mashabiki, kwa sababu mashabiki wa hip hop mimi ninao, na nilivyokuja kuswitch nikawaleta tena fans wengine wa aina nyingine ya muziki, unanielewa.
Aha. Yeah.
Kwa hiyo haikubadilika sana.
Okay.
Yeah.
Tukitoka kwenye hilo tuje katika maisha yako binafsi, mshikaji wangu. Hivi unafanya biashara gani? Najua unafanya muziki lakini pia ni businessman. Hebu tueleze unafanya biashara gani kwanza?
Yeah. Actually nina kampuni ya clearing forwarding, utoaji wa mizigo na kuingizaji export and import hiyo, lakini kutoka hapo pia biashara zingine ziko tu hapo chini chini.
Sema biashara gani bana, usiogope bana.
Ziko.
Wahamasishe vijana kwa sababu unajua vijana pia ndio hivi tena wanakuangalia kama role model yani.
Ah, yes. Exactly.
Sasa ukisema pia wanasikia farijika.
Okay. Okay, pub na pub pia na deal na nguo, but anyways hiyo ndio itakuwa official kwenye mwezi unaokuja. Kwa hiyo yeah, na pub, duka la nguo na yes.
Aha. Okay. Unatumia muda gani kwenye biashara na gani kwenye muziki?
I say hili swali, actually mimi nahisi, unajua mimi ni mfanya biashara, so to which means hata mziki wangu ni biashara. Why? Kwa sababu na invest millions hapo, si unanielewa? Kwa hiyo tayari na expect kwamba irudishe profit, unanielewa? Kama unaweza ukatoa nyimbo moja alafu ukainvest kwenye video almost inaenda 10 million, unaenda kwenye sijui promotion and almost 20 million kwenye nyimbo moja, which means hiyo ni biashara yako, sijui unanielewa? Kwa hiyo na manage kwa vizuri, lakini so far kwenye mziki na mtu hapa ambaye nimemwajiri anisaidie kwa hiyo kazi. I have my manager ambaye anaitwa Frank, nimekuja naye. Kwa hiyo when it comes to swala la mziki, mimi ninachotakiwa ni kufanya ni kuingia studio.
Okay.
Mambo mengine yote, yani niko na producer wangu pamoja na manager. Kwa hiyo producer wangu anapokuwa amenimalizia masuala yake ya studio, anamwachia manager kazi hiyo. Sasa mimi nimekuwa nimerelax.
Haya. Je, ni kweli kwamba yani biashara inakutoa kwenye muziki yani kwa sababu una deal sana na business yani kwenye muziki unapotea kidogo hivi? Ni kweli ama?
Na actually unajua mimi nilipotea tuseme kama miaka 2 kwa sababu kwanza nilifiwa na mama yangu. Kwa hiyo ikabidi ni lay low kwenye mziki, ambapo nilirudi mwaka jana. Mwaka jana ndo nilifanya ile ngoma inaitwa Aloha. Sasa ile ndo nilirudi kwenye mziki. So to which means baada ya miaka 2 nikaja nikaachia hii Aloha, then nikikuona. Ndo maana nilikuwa nimekaa kimya, lakini tofauti na biashara. Yeah, of course mziki sometimes unahitaji feelings na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Alright, nataka utambulishe hili dude lako, ngoma yako mpya, alafu baadaye tuje.
Yeah.
Usahau tuko na jamaa ambaye huyu jamaa Yani aliwahi kufanya kazi na kama producer, aliwahi kufanya kazi na Dully Sykes. Kila mtu anamfahamu Dully Sykes, yani kama unasikia muziki tu Bongo Flava unamjua Dully Sykes. Aliwahi kufanya kazi naye. Ni producer ambaye ametengeneza hits nyingi sana. Amefanya kazi na Professor J, amefanya na magwiji wengi wa Bongo Flava. Niko naye kwenye Mambo Mseto kwa sababu ndio producer wa Kamikaze. So huyu jamaa nitakuwa namleta baadaye, atakuwa anajitambulisha. Alafu kuna ngoma ya Mr Blue ilitamba sana, ilibamba sana na alichangia kuweza kumrudisha Mr Blue baada ya ukimya wa Mr Blue. This is the producer that ambaye nitakuwa namtambulisha baadaye. Kwa sasa tulia, ni Mambo Mseto unaisikiliza Radio Citizen kama kawaida, mzazi niite pamoja na Kamikaze, DJ Flash kwenye mitambo, msetoea.com kwenye habari za uhakika. Right, hiyo ndo kazi mpya ambayo wameifanya Kamikaze, kazi yake mpya kabisa Kamikaze. Ndio hiyo hapo inaitwa Nikikuona. Najua kwamba imekupendeza sana. Mambo Mseto Radio Citizen, mzazi William Tuva pamoja na kakangu Kamikaze. Kamikaze, mimi nina swali moja la haraka la mwisho ambalo nataka nikuulize.
Naam. Naam, naam.
Kuna huyu dada hivi anaitwa Sabi Angel huyu.
Yeah.
Ilisemekana, iliandikwa kwamba wewe na yeye kuna kama vile yani kuna mlipata kushufumaniwa na kitu kama hicho. Tupatie ukweli kuhusiana na hii story.
Hapana, Sabi ni mshikaji wangu, au sio? Alivyokuja Tanzania, kwa hiyo tuna kazi fulani tunatakiwa tuifanye. So unajua picha sometimes tunapiga kama si ambavyo tumepiga ndani hapa, unaelewa? Lakini kwa sababu yeye ni mtoto wa kike na mimi wa kiume, so zile picha zikawa zimeenda viral, watu wakaona wanatoka wanafanya nini, wanafanya nini, but kuna kitu kikubwa kati yangu mimi na yeye, ni mshikaji wangu tu.
Okay.
Yeah.
Sema na mafans wako, unaweza kuambiaje tukimalizia?
Nawashukuru sana anyways, najua ndo nimeingia Kenya for the first time na nafanya interview, lakini na imani tutakuwa pamoja sana. Baada ya Loa, ngoma yangu hii hapa inaitwa Nikikuona. So yeah, support kubwa inahitaji kutoka kwenu. But anyways, mkanicheck Instagram natumia Kamikaze 255, then for all the infos tutapeana hapo. Thanks a lot.
Aha. That's what's up mtu wangu. Umeweza kumsikiliza Kamikaze, mpatie support. Sasa kuna ngoma ambayo ilitamba sana Tanzania ambayo ilikuwa inajulikana kama Tilalila. Ni kazi ambayo imefanywa na Mr Blue. Hii kazi ilitayarishwa na producer fulani hivi ambaye ningependa at least naye kidogo aweze kupata nafasi ya kuweza kuongea moja mbili. Ajitambulishe kwa majina.
Kwa jina kabisa naitwa Desmond Mbezi, lakini wengi wananipenda kuniita kama Godfather Mbezi au Producer Mbezi.
Aha. So producer Mbezi, hebu kwanza tanguliza kusema baadhi ya kazi ambazo umezifanya.
Kenya we are more than this. Nimefanya kazi nyingi kwa kweli. Nimefanya track moja ya Professor J pamoja na Dully inaitwa Hello. Nimefanya track ya Kala pamoja na Ben Pol inaitwa Karibu Da. Nimefanya track Tila Lila ya Mr Blue. Nyingi nimefanya Black Rhino pamoja na Soprano ilikuwa inaitwa Taking Over. Nimefanya track mpya ya CYRILL hii Nikikuona and many more.
Okay. So unazungumziaje kazi ya producer Tanzania?
Tanzania producer wako wengi kiukweli. Producer wako wengi, lakini kitu ambacho kinatofautisha labda producer huyu na producer huyu ni skills. Yeah.
Zako ni zipi? Kitu gani ambacho kinafanya uwe different?
Kitu kinachonifanya niwe different ni, oh, I love good music, unajua. Kwa hiyo mimi huwa napenda kutofautisha, yani mziki wangu sifati formula tuseme labda kusema kuna miziki fulani inapiga at that moment, yani iko kwenye season labda tuseme no, mi natengeneza mziki mzuri, yani ninavyotengeneza instrument naona mtu fulani ana fit, huwa namweka hapo.
Sio zako hizo. Aha. Unamweka hapo. Alright, hii biti ya Tilalila inamhusu kama producer.
Yeah.
Mekunywa tilalila, melewa tilalila, mekunywa tilalila, melewa tilalila, mekunywa tilalila, mekunywa tilalila, mekunywa tilalila, melewa tilalila.
Nakunywa tilalila, nakunywa tilalila, nakunywa tilalila, nimelewa tilalila, nakunywa tilalila, nakunywa tilalila, nakunywa tilalila, nimelewa tilalila.
Mekunywa tilalila, nimechill kwenye mpira, minatafuta dira, mademu wamenizingira. Kuna moja nampenda, nataka kisa madenda, mwenyewe nimesalenda.
Alright, hiyo ndo Tilalila, kazi ambayo imetayarishwa na producer Mbezi unaweza muita, alafu amechangia sana kumrudisha Mr Blue. Ndo kama hivyo. Neno lako unaweza waambia mafans?
Mimi nawapenda sana mafans wa Kenya. This is my second time being here. Kenya nzuri, watu wake wazuri. We support good music. So naomba to support good music.
Alright, that's what's up mtu wangu. Bwana, mambo vipi? Wananiita mzazi Willy MT, niko full, siko MT.
Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na isitoshe pia na kuletea wasanii ambao unawakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unawakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel, na pia unaweza ukatufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.